Karibu tena mwanamichezo popote ulipo nje ya mipaka ya Tanzania. Hii Dayo Media, tuko hapa Dar es Salaam. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, mchezo umetamatika pale uwanja wa Jenerali Isamuhyo, mchezo ambao klabu ya Dar Young Africans ametoa sare dhidi ya JKT Tanzania. Niko na mchambuzi wa mhakiki wa soka siku ya leo ambaye anaitwa Tony, niko naye siku ya leo. Mchezo ameuonaje kiujumla na takwimu zake zinaenda kwa timu gani? Nani alikuwa bora zaidi? Niko na Tony. Tony, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo ni aje?
Poa.
Mambo poa.
Shwari?
Aliko shwari.
Mbona kama unacheka sana? Au pala pili?
Sikiliza. Nipo kwenye mahojiano haya na Dayo, sijajua nizungumze kama mshabiki wa Simba au nizungumze kama mchambuzi wa soka.
Vyote tu.
Ubaya? Ubaya? Ubwela. Ubaya ubwela. Ndugu mtangazaji, kiuhalisia ligi ni ngumu. Ukiona mwenzako ananyolewa zako tia maji. Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa kiende kwa mtani. Ila sasa spendi ni base kwa upande wangu, ni base kwa upande wa Simba. Kama mshabiki wa Simba, nataka nizungumzie mpira kwa ujumla. Kweli ligi ni ngumu. Kama nakumbuka mahojiano yaliyopita nisema Yanga naipa 50% na Simba naipa 30%, Azam naipa asilimia kadhaa hivyo. Ni kweli mechi ni ngumu. Jana tunaona mwenzetu Azam alinyolewa. Sio masiara. Ngoma ilikuwa ngumu. Leo tunamwona Yanga anakaziwa. Ngumu kweli kweli. Ukweli ni kwamba niwapongeze sana JKT kwa nidhamu waliokuwa nayo. Hizi timu kubwa zinaangusha na overconfidence. Na overconfidence ndio kitu ambacho kiliangusha Simba jana, kimeangusha Azam na hata leo imeangusha Yanga. Kwa hiyo niwapongeze sana JKT na hasa golikipa wao. Mimi golikipa yule nilikuwa naona anafaa kupewa nafasi ya kuwa mchezaji bora. Kwa hiyo niwapongeze sana JKT kwa namna ambavyo wamepambana. Wameonyesha ukamavu, lakini pia message inakwenda kwamba ligi yetu ni ngumu, hakuna mdogo, hakuna mkubwa, mtu yeyote anajiamini akiwa kwake. Raundi ya pili tutarajie mambo mengi na tutarajie miujiza mingi sana.
Wimbo ambao ulikuwa unaimbwa ni wimbo wa Chasambi, amewapa ubingwa. Hii leo imenyamazwa.
Waswahili wana msemo mdogo unasema what goes around always comes around. Huwa kinachokutokea wewe kinamtokea na mtu mwingine pia. Kwa hiyo ambacho kilitokea ile siku Simba wanapoteza pointi mbili pale, ndio hicho ambacho kinatokea hapa na leo kwamba what goes around comes around. Chasambi alifanya makosa ya kimchezo. Na ni sio makosa ya kulaumiwa kwake sana. Na hatuwezi kulaumu sana kwa wanaojua soka. Kwa sababu soka inahitaji discipline. Ukijisahau pia inakuwa hivyo, lakini soka inahitaji awareness. Soka inahitaji fitness. Una lazima akili yako iwe accurate unapokuwa uwanjani. Lakini pamoja na yote, as human being, no, tunaweza kusema kwamba hakuna mtu aliye kamilifu. Au tunasema efficiency of machine is not 100%. Ndivyo ilivyo binadamu, huwezi kuperform 100%. Kuna baadhi ya vitu vinakuwa sawa. Kwa hiyo ilitokea kwa bahati mbaya Chasambi ikawa hivyo. Sasa ule wimbo umezimwa kwamba kumbe kila mtu anaweza kupoteza hata bila yeye kukosea. Na ndicho ambacho kimetokea siku ya leo.
Wengi walikuwa wanasema, wanazungumzia kwamba Young Africans hakuna timu ambayo inaweza kumzuia kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hii leo JKT Tanzania walikuwa bora sehemu gani zaidi ya Young Africans?
Mpenzi mtangazaji, nikwambie tofautisha maoni katika mazingira mawili. Kuna technical talking that someone, mtu anaongea technically, anachambua mpira na anaona, lakini kuna mtu anaongea kwa miemko, ushabiki. Tuliona na msemaji wa Yanga alitangaza mwanzo kabisa kwamba Yanga tayari ni bingwa. Sawa, lakini amekuja kutoka Yanga na ameshapoteza mechi mbili, amesha draw moja. Simba amepoteza mechi moja na amedraw na draw zake tatu. Unaona kuna tofauti hapo. Kwa hiyo katika ligi yetu, ligi ambayo tunaona ni bora, ligi ambayo watu wamesajili, ligi ambayo ina wachezaji kutoka nje ya nchi na yenye ushindani mkubwa, lazima unapozungumza uzungumze kwa tahadhari. Huwezi Yanga sawa na kikosi bora, lakini hatuwezi kuwapa hizo 90% au 99.9% kwamba watakuwa wako bora, wanaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nahisi zile kelele zitulie. Yule aliyetamka hivyo alitamka kwa sababu ya miemko, hakutamka technically kama wachambuzi tunavyochambua mpira.
JKT walikuwa bora sehemu gani?
JKT walikuwa na nidhamu. Mpira unahitaji nidhamu. Wanasema kwamba discipline of your opponent. Walitumia muda mrefu sana kuwasoma Yanga namna wanavyocheza, lakini pia ukiangalia walikuwa na kaba, lakini pia walikuwa na energy. Walikuwa wanaenda wote wanarudi wote, na kaba wawili watatu. Tunamuona leo Aziz Ki haja perform, tunamuona Pacome haja perform, tunamuona Dube haja perform, tunamuona pia Mzize haja perform. Kwa nini? Sio kwamba hawakuwa bora, walikuwa na match fitness, lakini walikuwa na kabwa. Akiharibu, akichenga mtu wa kwanza, chenga pili, dribble ya tatu anatoa mtu mpira, mnyang'anya mpira. Kwa hiyo discipline ilikuwa ni kubwa sana kwa JKT na ndicho ambacho kimewaongoza pia.
Ni mchezaji gani ambaye alikuwa bora kwako? Tumemwona Clatous Toto Chama ameanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini dakika 45 zikamtozelesha. Maana Chama ambaye namzungumzia misimu iliyopita, Chama sasa kiwango chake kimerejea kiasi hicho.
Hatuwezi kuzungumzia kwamba kiwango chake kime drop, lakini mechi ya leo ilikuwa ni heavy duty. Ilikuwa ni heavy. Ndio maana unaona kuna mambo hayakwenda sawa. Sio kwamba hawashindwi, walijaribu kadri ya uwezo wao. Na ndipo uwezo wao. Tunaweza kusema pia kuna siku mbaya kazini. Maybe ilikuwa siku mbaya kwa Chama leo kazini, amejitahidi lakini ndio hivyo.
JKT walikuwa wako bora zaidi kudominate mpira na kuweza kufanya blockage na kile kitu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa ujumla wachezaji wa Yanga wamejitahidi kadri uwezo wao. Lakini matokeo yamekuwa hivyo, matokeo hayajaja chanya kama ambavyo walitarajia. Tukimzungumzia Chama kama mchezaji, kweli siwezi kusema amedrop kwa sababu msimu haujaisha. Ameingia kwenye timu mpya, ndio msimu wake wa kwanza. Na bado tuendelee kumpa muda, anaweza kurudi katika cover yake. Lakini pia kuna style ya uchezaji, kuna teammate pia, kuna vitu vingi ambavyo vinajumuisha katika timu ambavyo mchezaji lazima aendane navyo. Lakini pia tukiangalia pia sio Chama tu, wachezaji wengi wa Yanga saikolojia yao haijakaa sawa kwa sababu ya kubadilishwa walimu. Kila mwalimu ana falsafa zake, kila mwalimu ana attitude yake, na kila mwalimu ana mtazamo wake. Kwa hiyo vyote vinaweza kuchangia pia, sio Chama tu, hata wachezaji wengine pia ku lose control na ku lose confidence katika mchezo.
Muona tatizo la kubadilisha kocha Ramovic na kumleta kocha mpya ndio shida Yanga kuto kupata matokeo ya JKT Tanzania.
Technically siwezi kusema ni moja kwa moja, lakini kila mwalimu ana approach yake, kila mwalimu ana falsafa zake, kila mwalimu ana hobi na mapenzi yake. Maybe inawezekana ikawa ni sasa tatizo.
Yanga fanye nini sasa ili iweze kurudi katika ligi ya Tanzania ili iweze kujiimarisha vizuri?
Mpenzi na mtangazaji, ndugu mtangazaji, kuna changamoto ambayo ipo hapa. Sio kwamba Yanga amedrop leo ku draw, bado safari ipo, na kwamba sio Yanga wana performance mbovu kwa sababu ya draw ya leo. Hapana, siwezi kuwa mnafiki na siwezi kusaliti uhalisia ambao upo kwamba Yanga wako vizuri. Haya ambayo yanatokea ni mambo madogo madogo ambayo yanatakiwa Yanga watafute utulivu, benchi la ufundi tafute utulivu, management tafute utulivu, lakini pia washabiki pia watafute utulivu ili waweze kuungana kwa kitu kimoja kutengeneza kitu kingine. Kweli wako katika msukosuko, kuna fikra nyingi za kuja labda kocha, labda wachezaji, labda management. Wao watoke katika hizo kelele, wakae chini kama team. Unapozungumzia team ni combination of different people, watu mbalimbali wanaungana kwa pamoja, wanafanya kitu kimoja. Kwa hiyo waungane kwa pamoja ili waweze kufanya hilo jambo, lakini sio muda wa kusema kwamba Yanga sasa kwa draw ya leo kwamba Yanga wamedrop, kwamba hawezi kunukia ubingwa, hawezi kusonga mbele. Hapana, Yanga bado wako vizuri na hata opponent wake wajue Yanga wako vizuri, wanaweza kufanya jambo lolote zuri. Kinatakiwa wao watuwe na utulivu kwa wakati huu wanaopitia sasa, labda matokeo mabovu hayo, kubadilishwa kocha na vitu vinginevyo, waelewe. Kingine pia ambacho kipo sio kwa Yanga tu, ni kwa timu zote za Tanzania kwamba ligi yetu imekuwa, na kama ligi yetu imekuwa, tafsiri yake ni kwamba ni sasa na tunda ni mti wenye matunda ambao sasa hivi umemea. Kwa hiyo watu wengi watakuja kuchuma vitu na wanachuma vitu ili kutudhoofisha. Kwa hiyo inabidi sisi tujizatiti zaidi katika kuwekeza katika pesa, tuwe na pesa. Kwa mfano kocha aliondoka Yanga ameondoka kwa sababu ya pesa, na kuna baadhi ya wachezaji wengine pia wanaweza kuondoka kwa sababu ya maslahi, watu wanatafuta pesa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kipo. Waarabu wameona kwamba sisi ni kisiki au tumekuwa ni kizingiti kwa kufika kule mbele. Kwa hiyo wanachokifanya ni kufanya blockage na kufanya mambo mengine yasiende mbele.
Kwa maneno ya Ali Shabani Kamwe alivyozungumzia, huenda ndio maneno yamemponza leo asipate matokeo ndani ya uwanja wa Jenerali Isamuhyo.
Siwezi kusema ni maneno yaliyomponza kwa sababu unapokwenda kukutana na opponent wako lazima pia ujigambe. Hauwezi kuwa mnyonge hata kama unajua naenda kupigwa. Kwa mfano mimi leo nikipambwa na Michael Tyson lazima nitavimba. Najua kweli nitapigwa, lakini nitavimba. Kwa hiyo maneno ya kuvimba yale, hata kama ukipigwa, hata kama ukishinda, bado haimaanishi kwamba ulikuwa mbovu au ulikuwa bora. Ni mchezo na bahati, lakini pia ni awareness. Lakini pia naweza nikasema kwa namna ambavyo amemsoma pana, amesomwa pia. Amejitahidi sana, alikuwa na plani yake nzuri ya kudefense, amefanikisha. Ukiangalia mashambulizi yalikuwa ni machache sana wanashutukiza. Kwa hiyo plani yake mimi naona aliyoingia nayo ya kudefense ndio imemfanya yeye asipate matokeo labda kutoka na ushindi.
Ligi kiujumla ukitazama, tumeona michezo ya leo takriban michezo minne, lakini michezo yote imekuwa migumu. Tumeshuhudia mchezo ambao uliopita wa Fountain Gate ambao alitoa sare dhidi ya Simba. Hii leo kapoteza pale uwanja wa KMC, uwanja wa Mkwakwani. Na ukitazama ligi kiujumla, ni ligi ya aina gani inaenda kushuhudia siku za usoni?
Ni ligi ngumu. Ligi ngumu kwa sababu zile timu ndogo na kubwa zinaondoka, kwa sababu wachezaji wanatoka katika timu kubwa na wanasajiliwa. Wachezaji wanaosajiliwa kutoka nje ya nchi ni wachezaji wenye ubora na wenye uzoefu kutoka sehemu mbalimbali. Tukiangalia Fountain Gate ana wachezaji wenye ubora. Tukiangalia Tabora ana wachezaji wenye ubora. Ukimwangalia Singida Big Star ni wachezaji wenye ubora, ni wachezaji ambao wana uzoefu na ligi yetu, lakini pia wachezaji wa ligi wana uzoefu na ligi mbalimbali. Ambacho tunawazidi sasa, ambacho Simba na Yanga labda na Azam wanawazidi hawa za domination, wamedominate nchi, wana washabiki na baadhi ya vitu vidogo vidogo. Hivyo ndio vitu. Kwa hiyo ligi yetu ni ligi ngumu. Hizi timu ambazo zimeishi kwa ufalme, yani Simba na Yanga na Azam wamekuwa na ufalme, ule ufalme watarajia unaweza kuvunjwa. Unaenda kuvunjwa kwa sababu watu wamewekeza zaidi pesa na wamejaribu kuwasajili wachezaji ambao wako vizuri.
Timu ukitazama JKT Tanzania unalinganisha timu gani kutoka pale Uingereza ya ambayo ilicheza weekend hii?
Ni swala mtego, labda nizungumze na mimi kwa miemko, naiona kama Barcelona.
Unaifananisha?
Na Barcelona.
Why Barcelona?
Newcastle, sio Newcastle, Barcelona.
Barcelona haiko Uingereza.
Iko wapi?
Ipo Spain.
Basi nimeenda Spain kwa sababu mshabiki niko nashabikia sana ligi ya Spain. Ndio maana Barcelona Spain, lakini Plymouth ya jana iliyofanya maajabu kuitoa Liverpool.
Kwa JKT unamfananisha na Barcelona.
Naiona hicho kitu pia.
Naiona.
Naiona.
Timu ya tatu na kubwa.
Timu
Ya tatu.
Uingereza au Spain?
Uingereza.
Uingereza, Manchester United.
Man United. Unafananisha na JKT Tanzania?
Na JKT Tanzania.
Manchester United.
Manchester United.
Kwa kiwango ambacho kunaisha sikia leo.
Kwa kiwango alichoonyesha siku ya leo.
Unafananisha Man United.
Naweza nikasema wamefufuka.
Wamefufuka.
Wamefufuka. Wamefufuka na wao hata leo wanavyokwenda kulala, wanaenda kulala wakiwa wanono sasa na Manchester United anavyo dondoka, kwa sababu mechi zake tano zote hakuna mechi aliyotoka na ushindi. Amedraw mbili, kashindwa tatu. Kwa hiyo hata kitotokea leo draw aliyopata, amepata draw ngumu kwa timu ngumu, timu ambayo imetoka kushinda sita, usisahau, timu ambayo iko bora. Kwa hiyo naweza kuwapongeza sana, mjitahidi, game ilikuwa, plan yao ilikuwa nzuri na wameperform vizuri.
Ukuta wa JKT Tanzania, hapa Aziz Ki, hapa Clatous Chama, hapa Maxi Pia Nzengeli, hapa Pacome. Ukuta ulikuwa ni ukuta namna gani kumzuia Prince Dube?
Tunaposema defensive imebeba goalkeeper, imebeba sweeper, imebeba imebeba safi ile safi yote la nyuma, ambapo tuna left wing, tuna right wing, wale wanakuja, tuna full back pia ambao wanakuwepo. Wale wote walikuwa wanapanda na kushuka, walikuwa wanacheza na middle. Middle yule alikuwa anagawa pia kwa wale left na right wings. Kwa hiyo kipindi cha mashambulizi walikuwa wajanja, wanabaki na wana wabaki nyuma kuangalia, wanaenda wote wanarudi wote, ilikuwa ni ngumu. Lakini pia style ya ukabaji walikuwa aggressive sana, walikuwa ni watu ambao wanahakikisha ni opponent na opponent. Yaani kwa mfano Aziz Ki anakabwa na mtu mmoja, kuna mwingine yuko nyuma ya mtu. Kwa hiyo anapomlamba au chenga.